Irene Tonui from Sotik, nafanya kazi na SK Peacemakers. Yangu ulikuwa umeuliza kwa nini wasichana na wamama wanauliwa sana. Nimefanya kazi sana kwa kijiji ama kwa from the society, na nimeona wengi wenye wamedhulumiwa zaidi. Ukiona root cause sana sana ni drugs na pombe.
Nini?
Ukiona ni drugs na pombe, pombe haramu.
Aha.
Natoka kwa kijiji mahali pombe inatengenezwa sana sana na inaletwa from somewhere else na inauzwa hapo. Na wale wanakunywa pombe, ukiona wale wamechapwa zaidi, kuna cases zinaendelea saa hii, ni ukiona 90% ni pombe na drugs inachangia.
Nani mwenye anakunywa, nani mwenye anatumia pombe na drugs? Ni mwenye anapigwa ama mwenye
Ni labda ni mwenye anakuja sasa, mwenye anakuja kupigana kwa nyumba. Niseme kama for example, kama ni mwanaume ama ukiona kijana mwenye labda anakaa na msichana kama stay, alafu ni pombe, amekunywa pombe, anakunywa pombe sijui iko na bangi ama nini, mtu anakuja anakaa mwenda simu ndio anafanya hiyo kitendo. Kesho anasema hakusikia hata akifanya. So hivyo nimeona root cause sana sana ni pombe, na pombe inauzwa kila mahali, hata mpaka kwa kiwanja, na unashindwa kwa nini haikomeshwi. Ukiona yenye wanashusha na hiyo pombe tena, labda ni watu wenye hata unashindwa, unashangaa kwa nini naendelea, na kuna mahali security ingekuwa.
Amache amwowok kirwokik kole Kiswahili ko marahisi. Mi si kusoma by the way. Lakini amache otoret lagochu. Nani atanisaidia? Kongoi leo. Karibu sana. Unisaidie AC iwalu. Amache ketach Madam CEO katika jina la Yesu. Karibu sana Pauline, our CEO. Itangan nebo man. Madam CEO ko agenge en echek. Ko kikamatik ak kikotoretech. So, kangoitu Madam CEO, matochomcho. Kangoitu Madam CEO ko kong'olole. Amache amwa akobo chu kibore gender violence. Kokile amune sikebar kwonyik. Sikebar kwonyichu ko bananda.
Ni umaskini inafanya wasichana wauliwe, wamama,
Ak amwa kora ole ak tuguk chekikuren rabisiek chemotindo
na pesa ile hawana.
ko kotoretkei ak bananda.
Wanataka kujisaidia
Kotoretkei kora ak ng'omnotet nemotindo.
na akili ile hawana.
Ko kikamatik kemoche kesom tibik, lagok che tibik, kelechin yon imoche kitunin ii,
Kama wamama tunataka kuomba wasichana, tukisema wakitaka kuolewa,
achague moja koto selekten koto yani kochomyo ak agenge
wachague mwanaume mmoja.
ne murenik. So sikai kebar lagochu chok kotindoi choronok che murenik cheite 10.
Watoto wetu wanauliwa kwa sababu wako na vijana karibu 10.
Mi neliponi kot, mi neole makatiat, mi neliponi school fees, ko kor kait nebo school fees ko makiyotyin kwong.
Kuna kununua mkate, kuna ya school fees. Wa school fees hafunguliwi mlango.
So sikai kebar lagochu ne
Sasa watoto
ko ngap matindoi boisiet neyoe.
hawana kazi ya kufanya.
So en kasit neyoche koyai lagochu ko mara biashara,
Kwa ile kazi hao watoto wanatakana, labda ni biashara,
mara kiyoche kesir en kasi ko masir chi.
labda wapate kazi, hakuna mtu amewaajiri.
So amoche kenyochin kat tibichu
Nataka tuwasamee hao watoto wetu kwa sababu wakiuliwa hawajapata kazi ya.
amu sikai kebar ii ko ngap manyor boisiet nenyolu koyai. So amoche asom en kaming'inetab kei alenji our president
Nataka kuomba kwa unyenyekevu kwa president niambie
kosirwech lagochu asimoet baret en tibichu.
wa kazi ipatikane ili hao watoto wetu wasiuliwe.
Mwochin president iba.
Iko sawa.
The real problem in the society is the moral decay. There is a very serious moral decay in our society, especially the fact that most, I don't know, the men in the house will forgive me, because most of the time you find that wanaume kutoka nyumbani, they no longer act like the heads of the family. Siku hizi wamekuwa tu mwanaume tu kwa sababu ni mwanaume, but they are no longer leaders in the family. You find even when you go to church on Sundays, you do not find men. Out of 100 women, you find 3 men. So where do we find the boy child mentorship? The real reason the men are fighting girls is because they no longer have good mentors. You see, when we were young ourselves, I was lucky to have a A father who mentored my brothers. You find that most of them, when they go to alcoholism, you find a father who will come and discipline the son. But nowadays, mwanaume tu anakuja anamwambia babake, "Hakuna kitu unaweza nifanyia." So that is the real problem. If we don't find the boy child mentors, then we are going to die, all of us, no matter where you are. Even as a lady right now, unang'ang'ana, unasoma, and then you find even no one to marry you because these people wamezoea betting. Those are the things that they can do. Sisi tunang'ang'ana, wao wako kwa mpira, alcoholism, yani sisi tunashindwa sasa. Wanaume changamkeni, please be the mentors of our girls because there's nothing much we can do as women. In as much as tunajiona tu tunafanya hizo zote, mwanaume pia atajiona ako very dominant. So the more they become dominant without wisdom, the more tutaendelea tu kuumia. So the real reason is the moral decay. Let men come up, be the real leaders, waende kanisani. Hata you see, even in this room, we have more women than men. Except in administration, yes.
Ah, hiyo ni ukweli.
Yeah, hata leo wamejaribu sana. At least you'll be the ambassadors of the other men. You find when a man who goes to church hapeleki watoto wake, then you wonder what's the problem. So let us start from there. Wanaume kwanza wachamke, wachangamke, wamentor the boy child. Even you see, out of 10 organizations, they are led by ladies. Hakuna hata moja. Maybe you will only find one that is led by men. The others are only women. Alafu tukikuta wanasema, "Oh, wanawake sijui wanajipenda." Sasa tusipojipenda nani atatupenda? So let us address that main issue because tukisha address hiyo moja, the others will be okay.
Siku hizi utakuta mwanaume hata akiwa ni ndugu yako, saa zingine utakuta umewachiliwa, lakini kitambo we were one big happy family. So hizi problems za kifamilia unajikuta watoto wamewachwa kivyao na mashida mingi sana. Pia katika zile care reforms za watoto, tunaomba watoto warudi kwa community. Kitambo mtoto wa dada yako ama ndugu yako alipokuwa pengine ndugu ama dada ameaga, mtoto alikuwa anawachwa na familia. Familia ilikuwa inachukua jukumu kubwa sana, lakini sasa kwa sababu mambo ya familia ni kama niseme familia, the family unit imekuwa affected. Unakuta watu wengi hata wanatuambia tunawabembeleza, utachukua mtoto wa dada yako, wanajiondoa. Sasa hao watoto, who will be their caregivers? If they end up being with the wrong caregivers, tuna expose hawa watoto tena kwa danger. So as a children's department ama shirika ambalo linahudumia watoto, hizo ndio mambo ambazo zimenipata. Pia nimepata hizo kesi za mwanamke kuuliwa, na nikajiuliza na nikakuwa na hao watoto wa huyo ambaye aliuliwa, nikakuwa nikihoji watoto nini iliendelea. Watoto wakaniambia mama alikuwa ameenda kununua tomato, kurudi nyumbani mzee sijui aliona simu, simu ikaleta shida kwa hiyo familia, ika result na mama kuuliwa. So that is a very ni kesi ambayo ni very, I think 2024. Na sasa hao watoto ikakuwa hawana baba, hawana mama, kwa sababu baba alitoroka. Mama, familia nayo ya mama imetoka mbali, haijatoka hapa Bomet, imetoka mbali. So our Bomet brothers, our Bomet men, saa zingine inakuwa ya kuwa pengine umeoa mama kutoka mbali, culture yake na ya Bomet is not the same, because I have found those cases in my office. Wanasema hapana, culture yetu haiyuko hivyo. Sasa before these cultures merge, na mwelewe ya kuwa pengine mtu wa kaunti ingine ni tofauti na Bomet, hamtaweza kuelewana, ina lead to GBV. So let us be very careful na also see how we can harmonize, because cultures zimemerge, cultures zimekuwa tofauti katika hii Bomet. So thank you very much. We can say a lot, but Mungu awabariki.
Ni values gani tutahitaji tuwe nazo as communities ndio tuweze kufanya nini kuangamiza GBV pamoja na femicide? Number two, then number three, then I'll come to this side. Cherotich.
Nataka kuanza kwa kusema majina ni Susan Mitei.
Mwanzilishi wa Longisa Beacon of Hope. Nilianzisha kikundi kabla sijapatwa na msiba na nimesimama nikiwa mhadhiriwa. I lost my sister due to intimate partner violence. So nikipata kikundi kama hiki, ningependa kabisa tujadiliane, tuambiane ukweli, tusemezane, ndiposa tupate majibu. My sister aliuliwa na bwana yake. My sister was a teacher. Na nataka kuambia task force, all these things are, it has to do with the systems, the patriarchal nature of the society. Wazee, tafadhali tujadiliane. Nyinyi ni kina baba, muna wasichana, muna bibi, muna mama zenu. Kabla haijakufikia hautaona uzito, hautaona uzito. Utakuwa unasema hao wanawake wanasema nini? Kuna dada yangu hapo nyuma ameongea akasema wanawake sisi ndio tuko na makosa. Unapata mwanamke ako na wanaume tano, wanaume pia wako na wanawake zaidi ya tano. Hiyo ni ukweli, tuseme, tusemezane. Kwa hivyo tunataka kusema kwa sababu mwanaume juu society inasema yeye ndio mwanaume, aendelee kuwa na wanawake 10, alete ukimwi, wewe mwanamke uuliwe. We can't allow that. Hata mwanamke akishakosa kabisa, wacha aende kwao. Please, that is the discussion we should be having here, not blame games. We need to find solutions because hii system yetu tuangalie ile vitu mzuri na ile mbaya. Hatusemi tunadharau culture. We are a product of that culture. So what do we do about our culture? Let's look at the good things and let's discard the negative things in that culture, which says the woman is supposed to be inferior to the man. No, if it was that way, we would not be taking girls to school. And now, just like someone said, there is a neglect in the side of the boy child, na hiyo nafikiri hata ilichangia kwa dada yangu. Mahali nilitoka, tulisomeshwa kwetu, na mimi nafikiria hakuna mzazi hatafurahi watoto wake wakisoma. Nitauliza, do you have daughters? Wasichana wako leo wakisoma, hutakuwa na furaha kusema mimi ni baba ya wasichana wamesoma? So let us protect the women. So mi pia shemeji yangu huyo hakuwa na kazi, hata alitafuta yeye ako na mali. You see those, which was not actually the case. And as I stand here, I stand with a lot of bitterness in my heart because my sister didn't deserve to die. Because yani hata alikuwa kiongozi ya wanawake kwa region, kwa kanisa. Eh? Sincerely. What do men want? Wanaume mnataka nini? Umenunuliwa shamba.
Thank you, number two. Number two, thank you.
So please, tackling femicide is not very easy. Sio rahisi, hiyo lazima tuelewane.
Thank you so much.
Nitawacha niseme kidogo. So we need to support the young men, to support vijana pia wasome, ndiposa wapate masomo kama wasichana. And then let us promote the role models and then conflict resolution. Tukiwa kwa kijiji tusemezane. Tukiwa kwa baraza chiefs, mtusaidie, ongea na mafamilia. Chiefs hao ndio watu wako huko chini kabisa. You know us, we are the grassroots organization. So thank you so much. Thank you so much. Lakini ile maneno tutasema hapa tutaendelea kuandika kwa makaratasi, mupeleke. Ukifikiwa siku moja utakuwa unaongea kama mimi.
Mi naongea nikiongea broken English mutusamea. Broken, mi naongea kuhusu families. Broken families without broken proper marriage. Let the ACC to conduct marriage even once a month at sub-county level and to get certificate marriage. Siblings to get birth certificate. FGM. Witness paid because of no refund transport from court. Hata kama iko na OB, ndio watu wanajificha, hawezi kujitokeza kuwitness.
Kwa sababu tunavuta ile moshi hawa wanatoa kila mahali. Killing of women. Women tell husbands, especially boda na wengine, to bring take away food. They don't want to go to the shamba. Provide children with basic needs. Idleness. Barbers sitting beside along the road. Administration, take them back to home. Yes, transfer kwa wazee. Cash transfer kwa wazee. Inua Jamii. Caregivers wanapeana, wanatembea na mobile ya wazee, alafu hao wanachukuanga pesa hizo. Sasa dispute inaanza.
Thank you.
Dispute, land succession.
Thank you very much.
Asante.
So I'm going to request Bwana Matiku, please help me with looking at the time, huh? Because now, kwa sababu tutafunga hii kikao hivi karibuni, nilikuwa nimeshapeana, there were two people here, him and her, isn't it, yeah? Just wait. Him and her. Tutachagua watu wa mwisho sasa. Bench number 3. Yeah? I want the people at the back also. So we have where are we now? Where, number 1, number 2, number 3. I'll give you number 4. Yeah? Number 5, yeah? 6, 7, 8, 9. Perhaps the last round. 10, 11, and 12, huh? And that's it. Bwana Matiko, you'll help me, huh? The prosecutor, where is the prosecutor? You're number 13, huh?
Disability to report to you that persons with disability has not been spared. But the perpetrators are looking at the weak in the society. Those who are blind, those who are deaf, those who are old, those who are young.
Can we please keep quiet and listen to our colleague?
Yes. So the perpetrators are looking at the weak in the society, even the old persons, people who are old, they are also victims of this. I think it's because of the breakdown of our moral and moral order. So as we address this, let's look at also how we can promote good moral principles. Number two, persons with disability, especially those who are working. Maybe they are married to a woman who is not working. There was a case here in Bomet. I think the working man and visually impaired and so forth is being looked by the woman as a cash cow. Is the one bringing the money, the woman to spend. And to the extent that the community decides to send away the woman because of misusing the man. So I think this one needs to be addressed also, so that marriage is also legalized. There is also the issue of growing urbanization. I think Bomet is fast growing. There are so many here in town who are living in those rental houses. And they have a wife at home. They have two here in town. So it becomes a challenge when the other woman discovers that the man who is working in town, the woman who is working in town has also another man. So it becomes a challenge. So what we are saying is we need to enhance our moral integrity as well as legalize marriage, because People will get into getting so many women who are not their real wives. Thank you.
I'm Nicole Chemutai, and a partner to almost several organizations from children to human rights. So I would like to give out a vote of thanks, and I'll begin giving out a vote of thanks to Mr. President. That is, we are so grateful because he has honored time and the task and getting to appoint the technical team to ensure that the GBV cases and the resolution of the femicide cases have been heard and a go-ahead is given. So it's because of getting back to the grassroots, even though it's not the real grassroots, we are so grateful. And to the national team, then the national government team, we are so grateful, beginning from the Office of the Gender, the police, and all the protocols. Maybe I may fail to notify them, but we are so grateful. But there are some issues, even though, but we pray that at the end of this event, we'll have a good way to embrace each and everything. And to the county government of Bomet, we are so grateful for your work from the beginning, from the empowerment part. We are so grateful, and being ready to champion together with the partners and ensuring that all the sensitization are done, beginning from gender issues, back to children issues, and all sorts of issues. And to all the participants, we are so grateful for showing up and responding to the time we were given. And again, even though I think everyone is maybe failed to present what he or she thought, but we are saying that because we've been given an email, we'll do an email. Even me, I had done an handwritten memo, but I accepted I will do an email and share my memo. And to everyone, let me say we are so grateful, regardless of the working class or any department you are coming from, we are so grateful.
I will repeat my name. I'm Pauline Korir, the Chief Officer in charge of Gender, and I just want to recognize the presence of other officers that are working in the department. Kindly just stand. Thank you so much. Clap for them. I want to recognize also the support that we get from the national government, led by the County Commissioner's Office and the Office of the Commander of Bomet. They are very strong people who are really giving us support, and they augment our function. I will not take much time because I think time is very much spent. I just want to start by appreciating our president for thinking that we need to augment the power of fighting and mitigating the issues of GBV and femicide. The trajectory that has taken a positive trend has called for action, and we have to make a clarion call today to ensure that whatever the president has initiated comes to pass and we get homemade solutions from the community to ensure that our women and girls are protected. I want to take this opportunity that let's clap for the president and the task force. Thank you so much. So on behalf of the CEC Gender, that is Honorable Tanui, and on behalf of the governor who is away from the county, I want to say that we want to appreciate the governor also because he is doing this thing with a gender lens. Our governor is going to be recognized in Paris for fighting for women rights and equality. Just to let you know that in February last year, we were recognized in Bomet for fighting for women's rights, and we were invited to Canada, Equitas Leading and Women Empowerment Link. And we were given a program as the only country in Africa, specifically Bomet County, specifically Chepalungu and Bomet East. And we won a program on women's rights and gender equality that is taking place even as I stand here today. Tomorrow we have a community dialogue in Sigor. And women are being empowered in terms of knowledge, in terms of respect for the male gender.
And I was categorically very specific on the patriarchal nature of Bomet, the male dominance in Bomet, and the way women should be submissive for us to achieve our objective. Makile kialoku sikechore. That one is French. So currently, there are very many interventions, and the key one is that sensitization and advocacy. And I want to appreciate the partners who are here. Kindly stand: Children Welfare, Beacon of Hope, Red Cross, Informed Action, and all the partners, ICL. That girl has been our rescue person. Even now, she's from the girl who was defiled in Chesoen today. She's the one who rescued her. She has ensured the girl is in the right hand in Longisa Hospital.
Nafurahi mlisema uwazi iko juu, na hakuna kitu mzuri kama mgonjwa kuenda hospitali akikubali ni mgonjwa na anajua ni mgonjwa. Sasa kama Bomet kwa kauli moja tumeitika tuko wago kupitia mambo ya GBV. Na maoni yenu pia, bila shaka kamati hii naona wakiwa busy wote wanaandika, na najua leo hata ifikapo jioni rais wetu atakuwa anatega masikio ni nini imetoka Bomet, na bila shaka hiyo itafika direct. So yangu sina mengi ila kushukuru kila mmoja wenu pia kwa wakati wenu kujitokeza na pia kutoa maoni yenu kwa uwazi. Najua muda labda hajatutosha sana, na nashukuru mwenyekiti amepeana email address pia ijakomea hapo. Kama bado kuna kitu moja imetoka haswa kwa pendekezo. Pendekezo ni kivipi tunaweza ungana tumalize hili shida ambayo tuko nayo, ingekuwa mzuri sana. So naomba nikomee hapo na nasema asante, na tuzidi kushirikiana. Hili si jambo la kulaumiana, kuelekezana vidole, hapana. Jinsi mlivyoongea hapa imedhihirika kabisa ya kwamba tunafaa tuvute kwa pamoja. Private sector, serikali, mwananchi huko chini, viongozi, wazee, akina mama, hapa haijali tabaka, si ni ukweli? Haijali ni cheo gani uko nayo. So tusaidiane, sisi tuko hapa wafanyikazi wa serikali na wananchi, tujumuike kwa pamoja, tujaribu kuaddress hili neno. Na.